Mchezaji wa klabu ya soka ya Young African kutoka Burkina Faso, Stephane Aziz Ki, ambaye anapiga kama mshambuliaji katika klabu hiyo, ameitumikia klabu hiyo kwa misimu miwili huko nyuma kabla ya 2025. Sasa kwa mwaka 2024 Stephane Aziz Ki alionekana akiwa kwenye uhusiano na mrembo Hamisa Mobetto. Alivyojaribu kuulizwa kuhusiana na uhusiano wao ikiwa ni uhusiano wa kimapenzi, hakuweza kutoa majibu yaliyonyoka kuhusiana na maswali aliyoulizwa. Sasa moja ya jambo ambalo lilionyesha uhusiano wa Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto ni uhusiano wa kimapenzi, ni kwamba alionekana kwenye moja ya picha mjongeo, yani video, wakiwa wanapiga bata. Sasa action zilizokuwa zikiendelea zilionyesha wazi kwamba wao ni wapenzi. Sasa Hamisa Mobetto, ikumbukwe siku chache zilizopita alimnunulia pea za viatu Stephane Aziz Ki, alizinunua kutoka South Africa kwa mujibu wa maelezo aliyotoa wakati akihojiwa na vyombo vya habari. Alijibu kwamba yeye kumnunulia kiatu Stephane Aziz Ki ni moja ya jambo linaloonyesha kujali, hivyo Stephane Aziz Ki anamjali kama anavyowajali watu wengine. Lakini kwenye moja pia ya picha walionekana kuwa wako mazingira ya Dubai, kipindi Stephane Aziz Ki yupo kwenye kipindi cha mapumziko na klabu ya Yanga. Walionekana kwenye picha wako nchini Dubai wakila bata. Moja ya picha zilionyesha kuwa wao pia ni wapenzi na wana mahusiano. Sasa leo nini kimeibuka rasmi kuwahusu Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto? Hii ni Flow Habari, uungana nami upate kujua nini kinaendelea huko. Flow Update inakuletea yote hayo. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Leo rasmi Stephane Aziz Ki imetolewa kadi rasmi ikionyesha tarehe 16 mwezi wa pili 2025 itafanyika harusi ya kuwaunganisha Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto kama wanandoa rasmi. Baada ya zile tetesi zilikuwa zikiwataja Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki kuwa ni wapenzi au ni marafiki, tarehe 16 tayari imewekwa wazi kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto tayari wataenda kuunganishwa kuwa mwili mmoja, kuwa familia moja, baba na mama kama familia. Tarehe 16 kadi imeshatolewa kwamba wote wanaohitaji kuhudhuria jambo la harusi ya Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto wanaenda kufunga harusi, kuunganishwa kuwa mwili mmoja na familia moja. Siku chache zilizopita mastaa wa muziki wa Bongo Flava Jux nao walifunga harusi na mrembo Priscilla kutoka Nigeria, ambapo harusi ilihudhuriwa na watu kutoka Nigeria pamoja na watu kutoka nchini Tanzania, na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwepo kwenye harusi wakihudhuria kama wanandoa. Kwenye moja ya picha nao walionekana kwenye picha kama ndoa. Sasa huu mwezi Februari unaonekana kuwa ni mwezi wa mastaa kwenye swala la harusi. Ikumbuke Diamond Platnumz naye alitangaza kufunga harusi na msanii Zuchu kabla ya mfungo wa Ramadhani. Msanii Jux naye amefunga harusi na mpenzi wake Priscilla kutoka Nigeria Februari 2025. Stephane Aziz Ki naye anaenda kufunga harusi na mpenzi wake Hamisa Mobetto 16 2025 Februari. Sasa inaonekana mwezi Februari unaonekana ni mwezi wa mastaa. Ikumbukwe pia ni mwezi Februari ambao mastaa wengi duniani wamezaliwa, akiwamo Cristiano Ronaldo amezaliwa Februari, Neymar naye kazaliwa Februari, msanii Bob Marley, msanii wa reggae naye amezaliwa Februari. Sasa Stephane Aziz Ki naye anaenda kufunga ndoa Februari. Msanii Jux naye amefunga ndoa Februari. Diamond Platnumz naye anatarajiwa kufunga ndoa msimu wa masika. Je, nini kinaendelea kuhusu msimu wa masika na Februari ambayo inaendelea kwa Stephane Aziz Ki kuhusiana na zile zilizokuwa zikimtaja kuwa yeye ana mahusiano na mrembo Hamisa Mobetto? Wazi imewekwa, kadi imeshawekwa katika mitandao ya kijamii kwamba tarehe 16 jambo rasmi, Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto wanaenda kuunganishwa kuwa familia moja, baba na mama, yani mume na mke, Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Utata uliokuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na je, nini kinaendelea kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto sasa umekwisha. Ikumbukwe kwa Stephane Aziz Ki aliwahi kuhojiwa kuwa Hamisa Mobetto ametumika kama kishawishi cha yeye kumbakisha katika klabu ya Yanga, kwani Stephane Aziz Ki aliwahi kuhitajika na klabu kubwa barani Afrika ikiwamo Mamelodi Sundowns pamoja na Wydad Casablanca kipindi cha 2024, na Yanga walifanikiwa kuinasa saini yake kwa mara nyingine tena. Sasa wengi walidadisi kwamba huenda Hamisa Mobetto ametumika kama kishawishi cha kumbakisha Stephane Aziz Ki klabu ya Yanga.
Kutokana na madili manono yaliyokuwa mbele yake, ikiwemo kutoka dili kutoka Mamelodi Sundowns pamoja na dili kutoka Wydad Casablanca. Hamisa Mobetto naye alipowahi kuhojiwa hakutoa majibu yaliyonyoka. Sasa imewekwa wazi kwamba Hamisa Mobetto, Stephane Aziz Ki ni wanandoa kuanzia tarehe 16 Februari 2025. Hii ni Flow Habari, Flow Update inayokuletea yote yaliyojiri huko yakimtaja Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto kutoka nchini Tanzania, Stephane Aziz Ki kutoka nchini Burkina Faso na mrembo Hamisa Mobetto kutoka nchini Tanzania. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu ni jambo la heri kwako msikilizaji wetu wa nguvu wa Flow Habari. Mimi ni Flow ni vitu kwenye kipaza, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hili kuhusiana na mrembo Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Je, Februari ya Valentine ni itadumisha mahusiano yako kama yalivyodumu ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto? Uwe na wakati mwema.